Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo. Praise Jesus. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nataka tuingie katika mafunzo yetu ya Biblia. Tujifunze Biblia. Na leo tunaongea kuhusu Yesu Kristo. Mada yetu siku ya leo ni Yesu Kristo. Tunauliza jina Yesu Kristo lina maana gani? Watu husikia watu wakilitaja Yesu. Mimi hucheka sana wakati mwingine ukiangalia huku kwa mitandao, kuna watu hustua watu wengine, sana sana nchi ya Ghana. Mtu anavaa matabara, analala mahali, wewe unaweza fikiria ni takataka zimetupwa hapo juu, amejifunga mingi kwa kichwa na mahali. Alafu akiona mtu akipita anaamuka mara moja. Nasikia kila mtu Yesu, Yesu. Najua hilo jina liko nguvu, hata wale hawaliamini. Kuna mahali inafikaga analitaja akiona amefika mwisho. Kwa hivyo ndio nataka tuulizane, Yesu Kristo, jina hilo watu hulitaja sana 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 wakipatwa na shida. Hilo jina lina maana gani? Wewe unafikiriaje kuhusu hilo jina? Jina Yesu Kristo ni muunganiko wa majina mawili. Jina la kwanza Yesu linalomaanisha Mwokozi. Jina la pili Kristo linalomaanisha mpakwa mafuta, mteule wa Mungu. Kwa hivyo ukisikia mtu akitaja Yesu Kristo, mimi nimesema nimeokoka, Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi. Hilo jina Yesu inamaanisha Mwokozi, nalo jina Kristo linamaanisha mpakwa mafuta aliyeteuliwa na Mungu. Tuulizane, Yesu Kristo ni nani kulingana na Biblia? Kiukweli tunajifunza Biblia. Yesu Kristo ni Masihi aliyeahidiwa, mwana wa Mungu na Mwokozi wa wanadamu. Ni Mungu na mwanadamu aliyekuja duniani kuleta wokovu kupitia kifo chake kwa ajili ya dhambi za dunia. Biblia inamuelezea kuwa ni Mungu mwenyewe aliyeshuka na kuwa mwanadamu ili kuifidia dhambi zetu na kuwaokoa, akitimiza unabii mwingi wa Agano la Kale. Biblia inaendelea kusema yeye ni Mungu, yeye ni muumba, yeye ni uzima, yeye ni nuru, na pia yeye ni kondoo wa Mungu. Sasa nataka tuangalie hizo sifa tano za Yesu Kristo, sifa moja moja, tukianzia na sifa yake kama Mungu. Na hapo tutasoma katika Yohana 1:1 mpaka 4, ndio tuone kweli kulingana na Biblia Yesu Kristo ni Mungu kweli. Yohana 1:1 mpaka 4 inasema hivi: hapo mwanzo, kabla ya kuwapo kitu kingine chochote, alikuwako Neno. Huyo Neno alikuwa pamoja na Mungu, naye alikuwa Mungu. Mstari wa pili, tangu mwanzo Neno amekuwa na Mungu. Mstari wa tatu, vitu vyote viliumbwa na yeye, wala hakuna chochote kilichoumbwa ambacho hakukiumba. Mstari wa nne, uzima ulikuwa ndani yake, na uzima huo ndio ulikuwa nuru ya watu. Samahani. Mstari wa tano, nuru hiyo huangaza gizani, na giza haliwezi kamwe kuizima.
Sasa kuna mtu atauliza, umesema utatuambia Yesu Kristo ni Mungu, na hapo tumeona umesema neno, hakuna mahali umetaja jina Yesu Kristo, ama Biblia hakuna mahali nimesikia ikitaja jina Yesu Kristo. Lakini nataka tuone huyo neno tunaona Biblia ikimtaja. Juu mstari wa kwanza inasema, hapo mwanzo kabla ya kuwapo kitu kingine chochote alikuwapo neno. Nani alikuwa kabla ya vitu vyote kuumbwa? Hebu jiulize hivyo. Ni Mungu tu alikuwa kabla ya kitu chochote kuumbwa. Na kama ni Mungu alikuwa, mstari hii Yohana 1:1 inaendelea kutuambia huyo neno alikuwa pamoja na Mungu naye alikuwa Mungu. Neno ni nani? Tasoma Yohana 1:14. Yohana 1:14 inatuambia neno akawa mwanadamu akaishi kati yetu akiwa amejaa utukufu na kweli. Tuliona utukufu wake, utukufu wa mwana pekee wa Baba. Na hapo ndio tunajua ni nani alikuja kuwa mwanadamu. Ni nani alikuwa kuwa mwanadamu na akawa amejaa utukufu na kweli? Wale watu wote wasawahi kuwa katika hii dunia, ni nani alikuwa mwanadamu na akawa amejaa utukufu na kweli? Ni Adamu. Adamu hakuwa na utukufu na kweli. Ni Yohana Mbatizaji. Yohana hakuwa na utukufu na kweli. Ni nani anabeba hii sifa ya utukufu na kweli isipokuwa Yesu Kristo? Tena ni nani mwenye aliitwa mwana wa Mungu pekee? Biblia inaenda kutuambia tuliona utukufu wake, utukufu wa mwana pekee wa Mungu. Kwa hivyo tunaona huyo neno mwenye alikuweko kabla ya kitu chochote kuumbwa, mwenye aliumba vitu vyote, yeye tumeona ni Yesu Kristo. Kwa hivyo tukisema Yesu Kristo ni Mungu, hatutakuwa tumekosea, juu ni yeye alikuweko kabla ya vitu vyote kuumbwa, na ni yeye aliumba vitu vyote, juu vitu vyote viliumbwa na Mungu. Tuone sifa ya pili ya neno ama Yesu Kristo akiwa muumba wa vitu vyote. Tumeona yeye ni Mungu. Tuangalie sifa ingine yake ya pili, yeye akiwa muumba wa vitu vyote, na tutasoma Wakolosai 1:16 mpaka 17. Nayo inatuambia hivi: kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote husikana katika yeye. Tumeona Yesu ni muumba wa vitu vyote, vitu vinavyoonekana, visivyoonekana, mamlaka, usultani. Yeye vitu vyote viliumbwa kupitia yeye na viliumbwa kwa ajili yake. Kwa hivyo kila kitu, kitu chochote uonacho wewe, hata wewe mwenyewe, wewe ni wa Yesu na uliumbwa kwa ajili ya Yesu. Wewe ni kukataa, huwa unakataa anaye kumiliki. Unamkataa tu, unasema unataka kukaa kivyako, ama unataka kumtumikia yule muovu, adui wa Yesu namba moja, na yeye ndiye Setani. Hiyo ni uamuzi wako wewe mwenyewe. Tutasoma Yohana 1:10. Hayo inasema neno alikuweko ulimwenguni, lakini japokuwa aliumba ulimwengu. Nataka usikie hapo. Juu neno tumejua ni nani, na tumeona Mstari Yohana 1:10 inasema, ijapokuwa aliumba ulimwengu, watu wa ulimwengu hawakumtambua. Walimwengu hawakumtambua. Alikuwako ulimwenguni. Nani alikuwako ulimwenguni na sasa hayuko? Yesu Kristo. Na Biblia inasema ijapokuwa aliumba ulimwengu, na wale walioko ulimwenguni ati walikataa kumtambua na wakakula njama ya kumuangamiza na kumuondoa katika ulimwengu ulio wake. Kwa hivyo tumeona Yesu Kristo kweli ni muumba wa vitu vyote kulingana na Biblia. Tutaangalia sifa hiyo ingine ya tatu ya Yesu Kristo, yeye ndiye uzima. Kweli Yesu Kristo ni uzima. Tasoma Yohana 1:4 inatuambia hivi, uzima ulikuwa ndani yake na uzima huo ndio ulikuwa nuru ya watu. Tunaona huyu neno na ndiye Yesu Kristo. Biblia inatuambia uzima ulikuwa ndani yake na huo uzima ndio nuru ya watu. Mtu mwenye hajajuana na huu uzima, ama mtu mwenye hana huu uzima, ama mtu mwenye hana Yesu ndani yake, hana nuru. Yeye anakuaga yeye ni giza, ama hata yeye ako ndani ya giza. Lakini wanaojuana na Yesu Kristo, wao wanakuaga wanatembea kwa nuru na hawezi jikwaa, sababu wanaona kule wanapitia. Yohana 14:6 nayo inaendelea kutuambia, Yesu akawaambia, mimi ndiye njia na kweli na uzima. Kwa hivyo Biblia inaendelea kutufafanulia Yesu kweli ni uzima. Yesu akaendelea kusema mtu hawezi kufika kwa Baba bila kupitia kwangu. Kwa hivyo mtu hawezi jua njia ya kwenda mbinguni kama hajapitia kwa Yesu Kristo, sababu Mungu ndiye huishi milele na wewe ndiye uishi milele kama Mungu. Lazima ujuane na huyu Yesu Kristo, ama ufanywe kitu kinaitagwa grafting, usaliswe pamoja na Yesu Kristo. Kwa mfano wale watu hufanya, kuna watu hufanya grafting ya miti. Kama hii ni mti fulani, unataka wa matunda fulani, unataka mti mwingine uwe unazaa matunda ya hii mti, unakataka kakitu kama haka, unaenda kwa ule mti wenye uko kwa mchanga, wenye hutaki matunda yake ama matunda yake ni maovu. Unaweza kata huu ukiwa mchungwa, uende kwa mti wa mtimu wenye huzaa ndimu, uusalize pamoja na hii mti ikiwa mchungwa. Huyo mti wa ndimu hautazaa ndimu tena. Kutoka siku hiyo utaanza kuzaa machungwa. Na ijapokuwa ulikuwa mti wa mtimu zamani, hautaitwa mtimu tena, utakuwa unaitwa mchungwa, sababu mti ni ile matunda unazaa. Nayo Yesu Kristo alikuwa anafanya kazi yake inakuaga hiyo. Sisi tulikuwa watu wenye dhambi, na ndio tuache kuwa watu wenye dhambi, lazima tusalizwe na yeye, tufanywe grafting na yeye akiwa Mungu. Roho wa Mungu asalizwe pamoja na roho yangu. Ndio maana unasikiaga mtu akiokoka, Roho Mtakatifu huishi ndani yake. Huyo Roho Mtakatifu akikuja ndani ya huu mwili wangu, kuna roho yangu yenye inanifanya niwe hai. Wakati itatoka, nitakuwa nimekufa, nitaitwa marehemu. Na utasikia watu wakisema mwili wa mtu fulani, mwili wa. Kwa hivyo yule mtu mwenyewe ametoka. Wakati mtu amekubali Yesu Kristo ni Bwana, amekubali kuokoka kama vile mimi nimekubali. Biblia inasemaga mtu hujazwa na Roho Mtakatifu. Naye huyo Roho Mtakatifu wa Mungu akikuja aishi ndani yako, huyo Roho Mtakatifu anakufanya wewe uwe kiumbe kipya. Wewe unakuwa kama Mungu. Kama wewe ulikuwa mti wa mtimu vile tumesema, hautakuwa tena unazaa ndimu, utakuwa sasa unazaa machungwa. Na hautaitwa tena mtimu, bali utakuwa unaitwa mchungwa. Nawe utakuwa mtu mtakatifu na utakuwa kama Mungu. Na vile Mungu huishi milele, na wewe utaishi milele. Vile Mungu hafanyagi maovu, na wewe hutakuwa unafanya maovu, Juu utakuwa ukiyachukia automatically. Sio watu watakuwa wanakukanya kufanya hivi ama hivi. Ndani yako utakuwa unasikia sifai kufanya jambo fulani, sababu roho yako ama nafsi yako iliyozaliwa ikiwa na dhambi imezalishwa pamoja na nafsi ya Mungu yenye haina dhambi. Kwa hivyo hapo unapata uzima, sababu sasa utaishi milele kama yule ameingia pamoja kwa nafsi yako, mkaunganishwa mkawa pamoja. Nafsi yako inazalishwa pamoja na nafsi ya Mungu. Sio hii mwili inaokokanga, ni nafsi ya mtu, na hiyo ndio itahukumiwa, na hiyo ndio mtu, na hiyo ndio hufikiria na kuwaza. Hii mwili ni kama hema tu. Kwa hivyo tumeona Yesu, kweli Yesu ni uzima. Yohana 10:10 inasema, mwizi huja kwa nia ya kuiba, kuua na kuharibu. Nimekuja ili watu wapate uzima, uzima ulio kamili. Hapa mwizi Yesu Kristo anaongea kuhusu Setani, naye Setani hukuja kwa nia ya kuiba, kuua na kuharibu. Lakini Yesu Kristo kama Mungu naye amekuja akiwa kinyume cha hayo yenye mwizi hukuja kufanya. Kwa hivyo yeye hajakuja kuiba, amekuja kudumisha. Yeye hajakuja kuua, amekuja kuhifadhi. Na yeye hajakuja kuharibu, amekuja kutengeneza. Naye amekuja ili watu wapate uzima, uzima uliokamilika. Tuangalie sifa hiyo ingine ya nne ya Yesu Kristo, nayo sifa hiyo ni sifa ya nuru. Kweli Yesu Kristo ndiye nuru? Tutasoma Yohana 1:4 mpaka 5. Nayo inatuambia uzima ulikuwa ndani yake, na uzima huo ndio ulikuwa nuru ya watu. Kwa hivyo ndio mtu apate nuru, lazima apatane na huyu Yesu Kristo, ili apatane na huu uzima, naye atakuwa na nuru, na hii nuru ya watu ndiyo Yesu Kristo. Mstari wa 5 inasema, nuru hiyo huangaza gizani na giza haliwezi kamwe kuizima. Kwa hivyo ukiwa na Yesu Kristo, maovu hayawezi kuwa na nguvu zaidi yako, sababu giza inasimamia maovu na yule muovu Setani. Ukiwa ndani ya Yesu Kristo, maovu hayawezi kukushinda. Wewe utaishi kwa nuru, na nuru kamwe haiwezi ikazimwa na giza. Yohana 3:19 mpaka 21 nayo inatuambia hivi, na hukumu yenyewe ni kwamba, hii ndiyo hukumu ya dunia na walio ulimwenguni. Unasikiaga watu watahukumiwa. Hukumu ni hii. Yohana 3:19 mpaka 21. Na hukumu yenyewe ni kwamba, hiyo ni Biblia, nuru imekuja ulimwenguni, lakini watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa sababu matendo yao ni maovu. Kwa kuwa kila mtu atendaye maovu huchukia nuru, wala hapendi kuja kwenye nuru, ili matendo yake maovu yasifichuliwe. Lakini kila mtu anayeishi maisha ya uaminifu huja kwenye nuru, kusudi iwe wazi kwamba matendo yake yanatokana na Mungu. Kwa hivyo nuru, waliokataa hii nuru, wenye wamekataa, mtu hatahukumiwa sababu ya kutenda jambo fulani, utahukumiwa sababu ya kukataa Yesu Kristo. Juu Yesu alikuja huku duniani akiwa nuru ya dunia, lakini wanadamu wakamkataa, wakasema wanataka tu kukaa kwenye giza. Mshawahi ona mtu ameonyeshwa mwanga, ameonyeshwa nuru, na alikuwa anaishi kwenye giza, anasema mimi nataka tu kukaa kwa giza, sitaki hii nuru. Nao hao ndio watahukumiwa kulingana na Biblia. Kwa hivyo tumeona Yesu Kristo kweli ni nuru. Tuangalie sifa hiyo ingine ya tano na ya mwisho ya Yesu Kristo yenye inasema ati yeye ni mwana kondoo wa Mungu. Kweli Yesu Kristo ni mwana kondoo wa Mungu?
Tusoma Yohana 1:35 mpaka 36 inasema hivi: Kesho yake Yohana alikuwapo pale pamoja na wanafunzi wake wawili. Alipomwona Yesu akipita, alisema, "Tazameni mwana kondoo wa Mungu." Huyo ni Yohana Mbatizaji alipokuwa mahali wakiwa na wanafunzi wake wawili. Alikuwa labda hiyo siku ameona watu wengi sana, lakini hiyo siku akaona mtu mmoja aliyekuwa tofauti na watu wale wengine, naye akaambia wanafunzi wake, "Tazameni mwana kondoo wa Mungu." Kama vile Waisraeli walikuwa wanatoa kondoo na wanamchinja, wanamteketeza sababu ya dhambi zao, naye Mungu ametoa mwana kondoo wake wa kuchinjwa ili aziondoe dhambi zote za ulimwengu, lakini ni kwa yule atakubali kuitanishwa na yeye ama kusalizwa pamoja na nafsi yake, nayo ni Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu. Umekubali kusalizwa pamoja na Yesu ama unataka kukaa tu ukiwa yule mtu mwenye alizaliwa na Adamu akiwa na dhambi? Unataka dhambi zako ziondolewe, lazima ukubaliane na huyu mwana kondoo wa Mungu, ukubali alichinjwa kwa ajili ya dhambi zako. Kama hutakubali, bado utaishi na dhambi za Adamu, na yeyote yule aliye na dhambi za Adamu hukufa, sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Warumi 8:3 inasema hivi: Mungu amefanya lile ambalo sheria ilishindwa kufanya kwa sababu ya udhaifu wa mwili wetu wa asili. Mungu aliihukumu dhambi kwa kumtuma mwana wake wa pekee katika hali ya mwili kama sisi, ili awe sadaka kwa ajili ya dhambi. Kwa hivyo tumeona sadaka imetolewa sababu ya huyu mwana wa Mungu ambaye alitolewa awe sadaka kwa ajili ya dhambi. Kama vile Waisraeli walikuwa wanatoa sadaka ya mwana kondoo au kondoo, huyu naye ametolewa akiwa kama mwana kondoo wa Mungu wa kuondoa dhambi zote, na anaziondoanga milele na milele daima, sio kwa muda kama vile kondoo wa ukweli, kama vile kondoo mwenye alikuwa anatolewa na Wanaisraeli alivyokuwa anaziondoa kwa muda. Kesho ukirudia lile jambo ulifanya, bado unafaa urudie ile jambo tena, uchinje mwanakondoo mwingine. Lakini yeye alitolewa kama mwanakondoo ili asiondoe dhambi za dunia yote milele na milele daima. Tutasoma Yeremia 11:19, nayo inasema hivi: lakini mimi nilikuwa kama mwanakondoo mpole achukuliwawe kwenda kuchinjwa, wala sikujua ya kuwa wamefanya mashauri kinyume changu, wakisema, na tuharibu mti pamoja na matunda yake, na tumkatalie mbali atoke katika nchi ya walio hai, ili jina lake lisikumbukwe tena. Huyo ni Yeremia wakati alikuwa anaona kwa maono, anamuona huyu Yesu Kristo akiongea. Wakati huu Yesu Kristo hakuwa amezaliwa, naye anamuona akisema, nilikuwa kama mwanakondoo mpole achukuliwaye kwenda kuchinjwa, wala sikujua ya kuwa wamefanya mashauri kinyume changu. Yesu Kristo hapo tumeona tena ameonekana akisema yeye ni mwana kondoo wa Mungu. Kwa hivyo tumeona sifa zote tano za Yesu Kristo. Sifa ya kwanza tukaona yeye ni Mungu. Sifa ya pili tukaona yeye ni muumba wa kila kitu. Sifa ya tatu tukaona yeye ni uzima. Sifa ya nne tukaona yeye ni nuru, na sifa ya tano tukaona Yesu Kristo ni mwana kondoo wa Mungu. Kwa hivyo ukisikia mtu akitaja hilo jina Yesu Kristo, usiulize anaongea kuhusu nani, ujue anaongea kuhusu Mungu, anaongea kuhusu nuru ya dunia, anaongea kuhusu muumba, anaongea kuhusu mwana kondoo wa Mungu na anaongea kuhusu nuru. Ubarikiwe na Mungu akutendee mema na akuinue. Tuamini na tuombe.
Muumba wa mbingu na nchi, tumelisikia neno lako, tumeona wewe ndiye mwana kondoo wa Mungu, wewe ndiye muumba wa kila kitu. Mwenye amenitazama, mwenye amenisikiliza, kama hajaokoka, wacha hili neno liingie ndani yake, limumbadilishe ili aamini na aokoke. Kama ameokoka, wacha adumu kwako, na ili wakati utakaporudi kuchukua wale wanaokuamini, awe pamoja na wale utachukua. Nimeomba hayo machache nikijua umeyasikia, na ni katika jina lako kuu Yesu tumeomba na kuamini, tuseme amen. Mbarikiwe na Mungu akutendee mema na akuinue.